Yes, hapa ni Masika Morogoro mjini. Kama unavyofahamu, jana klabu ya Simba imezindua rasmi jezi zake ambazo itatumia kwenye msimu wa 2023 2024. Ayo TV tukaona sio kesi, tumepita mitaa mbalimbali ya Morogoro mjini kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba wana maoni gani baada ya jezi yao kuzinduliwa siku ya jana. Lakini pia tumepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanauza jezi za Simba hapa Morogoro mjini, ambapo wamesema jezi za bluu zimekuwa adimu kwani zimeisha mapema tu kabisa asubuhi ya leo, na sababu kubwa amesema ni muonekano wake, kwamba jezi za bluu zimekuwa na muonekano mzuri na mashabiki wa Simba wengi wamekuwa wakizihitaji.
Wa mwaka huu ni mzuri sana. Sunderland kafanya kitu kizuri sana, yaani tofauti hata na za mwaka jana. Yaani msimu huu jezi nzuri, yaani nzuri sana, hususan kama hii nyekundu mkiiona hivi imependeza sana, yaani tofauti na msimu uliopita. Kiukweli amefanya vizuri sana swala la jezi msimu huu, jezi iko vizuri.
Mashabiki wengi wanapenda jezi za bluu, wewe unasema nyekundu.
Kiukweli jezi zote nzuri, yani ukiangalia, ukianzia nyekundu ya nyumbani, nyeupe ya ugenini, hata ile ya bluu pia zote nzuri. Sema hizi kidogo kakosea kwenye kola, japo hii kola yake ya duara ingeweka kivi kidogo ingetokelezea kinoma yani. Japo sio mbaya, jezi nzuri sana.
Vipi usajili wa mwaka huu kuna kutoboa?
Usajili tunatoboa kama leo tupu saa 7 tumetoka kumtangaza mtoto wa kwetu mwenyewe Luis Jose Miquissone. Yaani leo wamekosekana sana. Kuna kitu kama kitu cha 7 hivi, kitu cha wiki. Yaani swala hilo sio swala la kuuliza, tusubiri tu kitu kianze. Yaani kama kingewezekana kingeanza hata leo.
Naitwa Abdalla Bakari. Natoka Msowero Kilosa. Nimekuja kufuata jezi sababu timu yangu naipenda. Lengo langu nilikuwa nipate jezi za blue, lakini nimekuja nimekuta zimekwisha. Lakini nashukuru japokuwa zimekwisha, lakini nimepata nyekundu inatosha. Nashukuru kwa hilo.
Vipi jezi za mwaka huu?
Jezi za mwaka huu kali na zinatisha.
Sawa, lakini usajili wa watani zako umeonaje na wewe utaweza kufua dafu?
Wamesajili vizuri na sisi tumsajili vizuri. Tukutane kwa Mkapa tu.
Mapema tu.
Lengo langu ni jezi ya blue, ila nimekuja nimekosa jezi ya blue, nimepata nyekundu. Kwa hiyo jezi zetu ziko vizuri na ndio maana zimeisha haraka. Watani zetu wajipange mwaka huu, tukutane kwa Mkapa hapo. Tuangalie jinsi walivyosajili wao na jinsi tulivyosajili sisi.
Naam. Kuna bango moja hivi wiki ijayo anapeleka posa Kilosa hapo. Lazima nipige hii kitu hii. Umeona? Lazima tutoke na mtoto mbichi Kilosa hapo. Lazima tumng'oe. Alafu wao wametengeneza ile jezi nyeusi ile, wanasema kama ndio kali zaidi. Hebu angalia ile reflector ile. Watu wavae usiku tu ile ili reflector ile watu wasigongwe na magari usiku. Alafu ile lingine la njano kuna game ya watoto ile wanajifunzia mle kucheza lile game lile la kizamani lile. Yaani ndugu zetu jezi nyeusi wanajivuniaga mwaka huu wamepigwa chini kinyama. Mwenyewe mwambie umemwona? Mwambie anunue nyeusi, anunui huyu. Ile reflector ile anunui ile. Labda kidogo mmejitahidi hapa. Dada sogea bwana. Ngai ngai.
Kwa siku ya leo tuna jezi mpya za Simba ambazo zinapendwa sana, alafu na wateja wapo wanakuja kwa wingi, na mpaka kwa muda huu nilikuja na mzigo wa kutosha, mpaka dakika hii mzigo umeisha kabisa. Kwa hiyo nawapongeza sana wana Simba, mko vizuri. Sina mengi sana ya kuongea.
Ni jezi zipi hasa zinapendwa sana?
Jezi ambazo zinapendwa sana ni hizi nani za blue za Simba. Maana zipo kwa rangi tatu, lakini ya sasa ya blue ndio inapendwa sana. Yaani nimeweka dukani tu hata hajachukua lisali moja, zote zishaisha.